Say something kidogo. Siku ya leo ni siku ya huzuni sana kwa sababu tumeweza kushuhudia na kusikia ya kwamba Boniface hayuko na sisi tena, na kile kitu ambacho kinaumiza sana vijana ni kuona ya kwamba hii serikali ni kana kwamba haijali maisha ya vijana, kama vile CS Murkomen alisema ya kwamba yeyote akihudhuria katika station apigwe risasi auawe. Tungetaka kumuona CS ajitokeze tena na atuambie kama anadhamini maisha ya vijana. Tunajua pia kuna vijana ambao wamepotea, wazazi hawajui vijana wao wako wapi. Yule kijana anaitwa Kenyagia alipotea, hadi wa leo hajapatikana. Wale 15 walipotea tarehe 25, hatujui waliko. Kwa hivyo tungeambia serikali hii yetu iweze kuja wazi na iweze kusema, je, vijana wana haki kuwa Wakenya? Na kama vijana wa Kenya hawana haki kuwa Wakenya, watuambie, kwa sababu hii jambo lina uchungu sana na ni jambo la huzuni sana. Tunalikemea na tunasema pole kwa familia, na tutaungana na wao tuhakikishe hili jambo limeweza kutimia. Ya mwisho, tumeona serikali inajaribu kuficha ukweli, na wanajaribu kuficha ukweli hata kupitia IPOA. IPOA tunaona ni kama mumepoa. Lazima mujitokeze tuone mkifanya kazi vile inavyostahili. Kama sio hivyo, sasa sisi wa Kenya tujue tuko peke yetu, tujue hatuna hiyo tume la IPOA, ndivyo tuweze kujitafutia haki yetu. Nanyi polisi, muwe wanadamu, muwe wa Kenya. Unawezaje piga risasi mtu ambaye hana silaha, mtu ambaye ameinua mikono, mtu ambaye amebeba mask, mtu ambaye hata ameanza kuenda, ana amani, unampiga risasi? Badala ya muende mkapiga risasi wezi, bandits, wale wanasumbua watu hii Kenya. Kwa hivyo polisi, tunawaomba hata nyinyi mjue ya kwamba siasa itakuja na iende, hii serikali itakuja na iende, lakini nyinyi mtabaki kuwa Wakenya. Nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni baba zetu wengine wenu. Kwa hivyo msisahau kitu ya kwanza, mudhamini maisha ya wanadamu na maisha ya Wakenya. Asante.
Unajua, jana nilipata simu kutoka kwa marafiki zangu, student leaders wa nchi fulani ambao ni marafiki zetu. Huyo kiongozi wa vijana aliniuliza, yaani Kenya kijana akisoma akimaliza akose kazi, anachukua side hustle, anauza masks. Instead of the government encouraging that young man to sell masks, to fend for himself, kwa sababu huyu kijana kama angekuwa anauza mask, angekuwa anapiga watu ngeta ama anaiba kuku za wenyewe.
Yes.
Yaani ananiuliza hiyo Kenya, Kenya yenyu, yaani mnadhulumu huyu mtoto kwa kumnyima kazi, alafu mnamdhulumu hata hana biashara ya kufanya ya serikali. Yeye mwenyewe anajishughulisha mpaka anapata side hustle. Alafu instead of serikali imsaidie hiyo side hustle, yani inamuua akifanya hiyo side hustle. Unajua hao wanasema ati Boniface ati alitukana askari. Mnajiuliza kwa nini labda alimtukana, kama alimtukana because hatukuwa hapo. Labda kijana alikuwa na njaa. Labda kijana alikuwa ameteseka, amekimbizwa ya kutosha mpaka amekuwa frustrated. And we know we are human. But we cannot justify killing a young boy who is just selling masks. Ajitafutie. Ametoka Kangema, amekuja hapa Nairobi, ameacha baba Kangema, mama Kangema, amejileta 22 year old. In fact, we should be congratulating such kids, such young men who have decided to work hard. Sasa huyu alikuwa ananiambia kwa nchi yao wako na shida ya kutoa watoto kwa manyumba waende wakafanye kazi. Yaani wao wana struggle watoto watoke kwa manyumba waende wafanye kazi, na kazi ipo, lakini hapa sisi wale wamejitokeza side hustle ndio tunaua.
Tunawaua.
Sasa hii ni serikali ya aina gani?
Ni serikali ambayo
In fact, mkiona hao MPs wote wenye wanasema ati walioleka kwa broad based government, hiyo nasemanga ni blood based government. Muambie waache kutubeba vile wanatubeba. Kama wako serious and they surely feel that they are in the right government, they should impeach Murkomen first. Murkomen should be impeached.
yes.
You cannot be trusted with the people's life if you are going to a police station, kuchocha police stations, police officers ati wa shoot to kill. What kind of a minister are you?
But they have already shot.
He should be impeached yesterday. So endeni kule bunge mwaulize wabunge kwa nini hawajatoa Murkomen na waandike motion tumtoe mara that haraka sana.
Yeah, because we cannot allow anybody to be as careless as that. Nimeona leo ana struggle struggle. Oh, sikusema hii. Oh, nilikuwa na because anajua alimess.
I was misquoted.
You cannot tell policemen that anybody who approaches a police station, in fact, that's very worrying. Do you want to tell me that when a small girl is raped, should not come to a police station? Are you wanting to tell me that kijana akidungwa kisu akienda jioni kazi hawezi kuja kwa police station kuripoti ya kwamba amedhulumiwa? What kind of a country is this? So we are not going to allow Murkomen to go that route. We are not going to allow you, Murkomen. No, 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 no. Hata kama ni pesa imekuwa nyingi na power imekuwa nyingi, kijana, tuliza boli. Hatutakuruhusu. I am very particularly very upset with that. Wacha tuweke kitu.
Chukua. Keke.
Ĩ njĩra ate
Yes.
ĩna ngari ya Jackie
Which one? I'm already given you one.
atũkĩ ya mũgũrũ aragĩcoka
Tukimaliza hii shughuli, tafuta watu wangu wako wapi Daudi?
Come
Tafuta huyu kijana atakupatia interview. Atakupatia interview. Very well. So Emily,
Simu zote unasikia ni Njeri amenisumbua sasa hapa.
Nyamenya
Nĩndamwĩra
Herega reke amenye ũcio
ui tondu marĩ hĩndĩ wengi arĩ atuĩkire affected ma
tondũ rĩrĩ kuma thaa 7 Njeri acenjia thimũ ngarenga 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 rĩu niĩ tondũ rĩrĩ
chukua namba yangu. Nataka interview, sio? Haina shida, nitakupangia hiyo usijali.
onake ndũĩ no arakwĩrwo nginya nĩ
akũnjĩra
Gani yako?
ĩyo tũmirwo.
Gani yako?
ndanakorwo ndakinya.